Hili kamanda wa polisi wa mkoa wa Katavi, nakushukuru sana kwa namna ambavyo wewe na maafisa unaowasimamia kwenye mkoa huu ambavyo mmejitoa na kuacha shughuli nyingi sana za kitaifa. Leo nilikuwa nakuangalia hapo hata simu ugusi. Ndugu zangu waandishi, hili tulifanya hapa si jambo dogo, jambo kubwa sana. Na sio rahisi sana kuwapata maafisa hawa kwenye vikao namna hii. Kwa hiyo mmetuheshimu sana na sisi tunashukuru, lakini tunatambua wajibu wetu, tutaendelea kutumia na kushirikiana na ninyi. Jambo moja tu najua ni jioni hii niseme na nikianza na waandishi kwamba pamoja na mahusiano ambayo tumeanza kuyajenga, mahusiano haya ni ya kikazi na ni ya kikazi kwa maana ya kila upande kufanya kazi kwa maadili yake. Kila sisi kama waandishi wa habari tuna maadili yetu ya kufanya shughuli zetu, basi tuyafuate na kuyazingatia na kuyatimiza. Tukienda kinyume tutaharibu kila kitu kwenye taifa letu. Tutajaribia wenyewe na tutaharibu kila kitu kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunapotengeneza uwajibikaji kwa viongozi, tuseme kwa sababu pengine tumejenga mahusiano ya kufanya kazi na jeshi la polisi na tunaendelea kuyajenga, basi tusifichue maovu ambayo yanafanyika kwenye maeneo ya kazi. Kitu cha msingi tu ni kuzingatia utaratibu, ni kuzingatia maadili. Tunachosema tusisahau wajibu wetu kwa taifa, lakini tusisahau kuhakikisha kwamba tuna wajibu wa kuongeza uwajibikaji wa viongozi wa ngazi zote na wa kada mbalimbali ili kuleta ufanisi kwenye nchi yetu. Na namna ya kutengeneza uwajibikaji ni kuandika habari ambazo zitaleta chachu, ambazo zitatusaidia. Lakini afande RPC na maafisa, sisi kama waandishi wa habari kwa kweli tutaendelea kuandika, tutaendelea kufichua maovu hata kama yapo kwako, kwa sababu huo ni wajibu wetu, mradi tu hatuvunji sheria.
Sawa.
Na tunachoomba tu na ambacho tumeanza kukijenga ni usalama wetu. Sisi ni miongoni au ni moja ya raia kwenye nchi hii, na jeshi la polisi ndio kazi yake kulinda usalama wa raia. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wakati tunatekeleza majukumu yetu, lakini pia tukiwa kule mtaani, na sisi ni sehemu, wakiwepo wale walinzi shirikishi wametajwa hapa, maana hata kama mimi nimelala ndani najua walinzi shirikishi wanapita huko, na afande anayesimamia kata husika anajua anawajibika. Kwa hiyo tunategemeana, na katika kutegemeana tunaamini kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kitazaliwa kwa manufaa ya wananchi wetu na taifa letu. Sisi upande wa RPC tutaendelea kukupa taarifa za matukio.
Asante.
Mimi sipendi sana ya matukio yatokee, yaani zile za kabla ya matukio, ili uweze kuzuia au uweze kuchukua hatua yoyote kadri ya namna ambavyo mna mpango. Maana sisi sio wataalamu katika masuala yenu, lakini wajibu wetu kama waandishi na kama tulivyoona hapa ni kutoa taarifa za mapema. Taarifa za mapema ili zisaidie wenzetu waweze kuchukua hatua mapema zaidi. Na kingine ndugu waandishi, sio kila kitu kinaandikika. Kuna vingine ukiviona wanasema hiki kikiandikwa kitakuwa hatari zaidi. Hiki mimi namwambia tu RPC kama nani. Nakwenda unamwambia hata kwa message au kwa nini. Yeye ana vyombo vyake, ana watu wake, atatafuta ukweli, atapata ukweli halisi, atashughulikia lile jambo.
Pende kuwashukuru waandishi wa habari mkoa wa Katavi. Wanafanya kazi nzuri sana katika mkoa wetu na tunashirikiana vizuri sana kati yetu sisi jeshi la polisi na waandishi wa habari wa mkoa huu wa Katavi. Wamefanikisha mambo mengi, sio kwetu tu sisi jeshi la polisi, pamoja na shughuli nyingine za maendeleo ya jamii na maendeleo ya nchi nzima. Mfano, wamefanikisha kama kwenye miradi mbalimbali, wametoa kupitia wao. Wananchi wamepata elimu nzuri kupitia kazi zote za maendeleo katika mkoa wetu huu wa Katavi.
Kwa hilo nazidi kuwapongeza sana waandishi wa habari wa mkoa wa Katavi. Vile vile upande wa jeshi letu la polisi wametusaidia mengi sana katika kudhibiti uhalifu katika mkoa huu, kuzuia uhalifu, kutanzua na kubaini makosa mbalimbali kwa kupitia wao na kupitia katika falsafa yetu ya jeshi la polisi. Tumetoa elimu lakini kwa kupitia waandishi wa habari, vyombo mbalimbali za habari, wao wametufanikisha katika kutoaji huu wa elimu na kuzuia uhalifu kwa nyanja zote za kila kona. Wao waliofanikisha. Hapa karibuni kulitokea uhalifu mkubwa sana, lakini katika kwenda kwenye vyombo vya habari kukemea hayo matukio na kukemea, kuandaa mipango mikakati ya kuzuia uhalifu, waandishi wa habari mkoa wa Katavi wametusaidia mno. Elimu zimefika kwa wananchi na saizi mkoa wetu wa Katavi upo shwari kabisa. Hii yote ni jitihada waandishi wa habari. Vile vile nipende kuendelea kuwapongeza waandishi wa habari na vile vile wao waandishi wa habari waendeleze uhusiano mzuri wa jeshi la polisi. Iwapo tukitokea tukio la aina yoyote, tukiwajulisha wasisite, waje bega kwa bega ili tusaidiane katika shughuli hizo zote. Na vile vile napenda kuwajulisha waandishi wa habari wajisikie huru. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi tupo imara kuwalindeni waandishi wa habari kwamba msipate tatizo la aina yoyote pindi mnapokuwepo kwenye utendaji wenu wa kazi katika maeneo yoyote yale. Jeshi la Polisi tupo macho kuwalinda nyie. Kwa hiyo katika kazi zenu mnazofanya, mfanye kwa kujivunia kwamba jeshi la polisi lipo nyuma yenu, hamwezi kupata matatizo ya aina yoyote. Na vile vile waandishi wa habari, ni wasihi na niwaombe, pindi tatizo linapotokea, tatizo lolote, mjaribu kuwasiliana na kamanda wa mkoa wa Katavi ili tuwe na neno moja ambalo mtakalorusha kwenye vyombo vyetu vya habari. Manake mkifanya nyinyi wenyewe peke yenu, tukio limetokea bila kunijulisha mimi kamanda wa mkoa wa Katavi au mwakilishi wangu wa aina yoyote, linaweza kuleta taharuki kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe tu uhusiano uendelee kuwepo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.